Kwa ajili ya kuhakikisha kitambulisho changu cha kupigia kura kama kiko sahihi. Na nilipofika nimewaonyesha kama unavyokiona hiki, inaonekana cha kwangu hakina maboresho, kiko sahihi. Hata kukaa sijakaa, nimemuonyesha tu na karani alipoangalia akasoma nani zake, akaniambia wewe hakuna cha kuboresha, usubiri tu kupiga kura. Kwa hiyo niombe sana na watu wengine ambao pengine wako majumbani hawajaja. Shughuli hii ilianza jana, of course ilianza vizuri. Kuna baadhi ya watu walikuja na tulitegemea jana kwa sababu ilikuwa ni weekend, na leo tungekuwa na watu wengi sana. Lakini nadhani tuongeze juhudi. Hapa huwezi ukakaa, nimekaa mimi hata dakika mbili asifika. Kwa mfano wale wanaokuja kuboresha tu, dakika moja inamtosha kuja naonyesha ndani yake ili aonekane yuko sahihi kwa ajili ya kuja kupiga kura hiyo mwezi wa 10. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi kwa ujumla wake wa manispaa nzima kwamba tujitahidi tutumie muda huu tuliopewa. Tunaweza tukafikiri muda ni mkubwa, siku 7 ni chache sana. Tumeanza jana na leo tuna siku ya pili, manake tayari zimebaki siku 5. Unaweza ukasema niende siku ya mwisho, kila mtu akafikiria hilo hilo kwamba nataka ende siku ya mwisho. Ukaja ukakuta kuna foleni kubwa mpaka mwisho wa siku unashindwa kujiandikisha. Lakini vijana ambao wametimiza miaka 18 tunawasihi sana wasiache nafasi hii, ni haki yao kupiga kura. Manake badala ya kufikiria kwa nini amechaguliwa huyu, ni vizuri ukajitokeza, ukaja, ukajiandikisha ili uje umpate kiongozi yule unayemfikiria wewe anaweza kasaidia katika maendeleo ya kata. Na uchaguzi unaokuja ni uchaguzi mkuu, kwa maana tutachagua mheshimiwa rais, tutachagua mbunge, lakini tutachagua diwani wa kata husika. Kwa hiyo niwaombe sana vijana mjitokeze kwa wingi kuja kujiandikisha, na wale wenye kuhakiki wajitokeze. Unaweza ukakuta kadi yako pengine na kasoro fulani, ukaja ukakosa kupiga kura kwa sababu ya hukutumia nafasi hii ya kuja kujiandikisha.